Jamani mapenzi, nauliza mapenzi, masela mapenzi, nauliza mapenzi, kaanzisha nani wanangu nauliza, misijui. Kaanzisha nani masela nauliza, misijui. Mimi nilimpenda Gadija.
Maina, mambo poa za masiku fresh eh?
Poa, vipi? Fresh.
Unanikumbuka?
Hapana.
Ah, acha utani. Mimi kwa majina naitwa Mr. Yuso. Tumekutana siku mbili tatu zilizopita.
Sikumbuki chochote.
Acha utani. Sawa. Naina, kimsingi wewe ni mwanamke wa pekee sana, ni mwanamke wa tofauti. Una sifa zote za kutamka. Duniani umbaki wewe na mamangu mzazi. Mama mzazi kama faraja ya mwisho kwangu. Na wewe huenda Mungu kuna kitu ambacho amekipanga uwe huenda ukawa mke wangu. Na nikiambiwa nikupe jina gani la pili, nitakupa jina la Tanzanite. Kwa sababu ni peke yako unapatikana Tanzania, upatikane sehemu zingine nje ya nchi. Kimsingi Naina, mimi nimetokea kukupenda sana. Nimetoka kukupenda na nahitaji kweli nifanye maisha na wewe. Kama utojali, karibu.
Odi. Asante.
Pita tu.
Haya, asante.
Kama utojali, nahitaji nifanye malengo na wewe. Nahitaji nikuoe. Nimetokea kukupenda sana.
Wewe aliyekwambia mimi nataka kuolewa nani? Aliyekwambia mimi nina dhiki sana ya ndoa nani? Nakula vizuri, nalala vizuri, navaa vizuri. Baba, sina haja. Sitaki kuolewa. Sikupendi, sikuhitaji, haunivutii. Sikia nikwambie, kama hii dunia ingekuwa nimebaki mimi, wewe na mbuzi, niko tayari kukiziwa haja zangu na beberu. Si wewe. Sawa? Sikupendi na usinisumbue.
Mapenzi bwana, kwa nini
Odi.
Karibu.
bwana? Mapenzi bwana, kwa nini
Shem.
Oh, shemeji.
bwana?
Shemela.
Karibu bwana.
Zena, naona nazidi kuna wili.
Karibu. Tupo shemeji.
Naona umejaa.
Karibu.
Sasa habari za hapa?
Safi, tuzotokako.
Mungu anasaidia.
Kweli eh?
Naendeleaje?
Tupo shemeji.
Ete. Mimi nilikuwa round round nikasema niingie kidogo niwasalimie nini.
Ndiyo bwana.
Hivyo. Betina yupo au ameondoka?
Ametoka mara moja.
Alitoka. Mama naye?
Naye ametoka. Kuna mizunguko yake.
Sawa. Sasa bwana Zena, mimi swala lile la kwa Naina zoezi nimeanza.
Ndiyo.
Zoezi nimeanza, lakini kimsingi bado hali sio shwari. Yaani kana kwamba ni hanitaki, yaani haonyeshi dalili kama vile naweza nikafanikisha zoezi hili. Yaani sijui hata naweza nikafanyaje. Mshawishi.
Shemeji, wewe hata usijali. Mimi nina imani Naina atatuelewa. Mama atakaa naye, ataongea naye. Na sisi tutakaa naye chini atatuelewa tu Naina. Kweli kabisa. Atatuelewa. Na usikate tamaa.
Shida ni majibu ambaye anajibu.
Amna, wewe achana naye tu na majibu yake basi. Huyo mwenyewe ataenda atalainika vizuri tu baadaye.
Shida anacheza ngoma afu nazingatia jua.
Ndiyo.
Nikifeli kidogo tu huwezi jua. Unajua vitu hivi sometimes tunakuwa tunahofia anaweza akaja mtu mwingine kwa wepesi unashangaa tu, unaelewa.
Kwa kweli ni kweli.
Basi nisaidie, mimi niko pamoja na nyie.
Usijali shemeji.
Mwambie Betina, mwambie mama pale.
Ndiyo.
Yaani kuendelea kumshawishi.
Kweli shemeji. Na sisi tunakupenda kabisa shemeji yetu.
Kweli.
Hilo usijali wewe. Yataisha tu hayo.
Unajua kuna wakati najisikia mwanadamu mwenye furaha sana ninapowaona, ninapoonyesha mko pamoja na mimi.
Usijali shemeji.
Kweli.
Tuko pamoja.
Sasa mimi nawaamini.
Ndiyo.
Kuona Betina zungumza naye, mumshawishi, ongea naye. Najua tu nyinyi atawasikiliza.
Atatuelewa.
Yes, haitaki tukate tamaa.
Ndiyo.
Kwa namna yote ile mimi tapambana.
Kweli. Basi usikate tamaa shemeji.
Basi mimi nikuache, nilikuwa tu round round nikasema niwasalimie.
Oh.
Si nikapita huko kwa sababu alipita hapa, alipita hapa afu.
Tumemwona tu kwa mbali yule anapita.
Sasa yakawa ipendezi. Basi sawa, mimi nikuache.
Basi shemeji tupo.
Sawa, mimi nikuache. Wewe endelee tu mimi.
Tupo.
Na
Haya, wasalimie basi shemeji. Haya.
Hakuna kawaida, mapenzi kweli shida. Hakuna kawaida, mapenzi kweli shida.
Mwanangu, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Vizuri kabisa. Namshukuru Mungu. Sasa mwanangu, kuna mume ametokea anataka akuoe.
Mwanaume gani?
Huyu mkaka anaitwa Yuso.
Mama, kuhusu Yuso mimi sitaki hata kusikia. Kwani mama huyo Yuso kwa nini asingenifuata mwenyewe? Huoni kwamba amekukosea heshima wewe?
Yaani yeye amefuata sheria ya dini.
Hata kama mi sasa hivi mama mimi najua hata sitaki kuolewa. Yaani sijisikii na sijisikii tu kwa na mtu.
Kwa sababu yeye amekuja hapa anataka akuoe.
Haya, umemjibu nini?
Mimi sina jibu, jibu unalo wewe mwanangu.
Mama, mimi sasa hivi kuolewa hapana. Yaani bado najiona bado hadi nikimaliza mambo yangu tamleta mtu ninayempenda anayenipenda utamuona. Sawa? Au
Hapana mwanangu, umri wa kuolewa ushafika.
mimi simpendi wala bado sijavutiwa naye.
Mbona Yuso alafu amekuja vizuri. Amefuata sheria ya dini. Alafu mwanangu sikiliza. Wewe dada zako si unaona hadi leo washafika pale hawaolewi wala nini. Lakini wamebahatika umri huu tu unapata mume mwanangu.
Mama, subiri.
Mkubalie basi.
Subiri kwanza nimalize mambo yangu. Yakikaa sawa tutajua tunafanya nini. Mimi sasa hivi sitaki hata kusikia.
Kweli.
Sitaki mchumba, sitaki mwanaume, sijui awara, sijui mi sitaki. Na si unajua mama, mimi sijawahi kuwa na mwanaume, sijawahi ku, yaani sijui tu masuala ya wanaume. Kwa ungeniacha kwanza.
Sasa sikiliza mwanangu, labda nikupe muda ufikirie kwanza.
Hapo sawa, hapo umenena. Hapo sawa.
Haya.
Kina dada wako uani?
Mapenzi bwana, kwa nini bwana? Mapenzi bwana.
Mela, vipi? Mbona kinyonge?
Wewe acha tu. Yaani Shembetina, maji yanazidi unga.
Kwa nini?
Swala letu lile lile bado linanisumbua sana.
Mela, mimi nikutie tu moyo au nikuahidi tu kitu kwamba hamna mkate mgumu mbele ya chai. Umeelewa? Na lisemalo lipo, na kama alipo basi linakuja. Mimi na imani Naina atakuelewa na ninakuahidi hilo.
Kabisa moyo wangu utakuwa unahofia, unaogopa. Kana kama vile namsumbua sana. Sijui nifanye nini. Lakini sijui kama unazungumza naye wewe au Zena anazungumza naye au mama anazungumza naye. Sijui nyinyi kwa upande wenu huwa mnakaa mnamshauri kweli ili aone umuhimu wangu.
Shemeji, yaani huyu mtu mama ameongea naye, mimi mwenyewe na mdogo wangu tumeongea naye, umeelewa? Na tunazidi kumhamasisha kuhusu wewe hapo, na na imani tu atakuelewa. Jana nilimuona mama anaongea naye, kwa kumuona machoni inaonyesha kabisa huyu mtu ataelewa. Sema tu wanasemaga mwanzo mwanzo mgumu. Kwa maneno tunaompa shemeji wangu, kama ni muelewa ataelewa na atakuelewa. Kwa sababu mimi naambia mdogo wangu, ipo angalia ya maisha, tunarundikana rundikana tu ndani. So yeye so wewe mwenzetu umebahatika, anatoka mwanaume huko anakuja kutangaza posa hapa, wewe unakuwa mgumu. Mimi hapa nina watoto watatu sasa hivi. Nimezalishwa tu huko, wale mwenyewe hata mpango na mimi tu kwa ufupi hawana. Sasa na wewe usipite ninamopita mimi, unazalishwa tu kwa watoto wanarundikana tu hapa, mabwana wenyewe hawaeleweki. Elewa mdogo wangu, mimi namsisitiza shemeji na nakuahidi kitu. Usiku wa leo kuamkia kesho, chakula chetu cha jioni kitakuwa ni Naina. Tutamsema, tutammamanga, yaani kiasi kwamba ajisikie vibaya. Mtu asomsikia mama yake, asomsikia dada yake, atamsikia nani mwingine? Atatoka jirani huko, atakuja kumsema yeye. Tunasema majumbani, tunasema kwa tunasikia kabisa tunaongelewa. Nyumba ile mama yule watoto wake hawaolewi, sijui wafanyeje. Hivi mdogo wangu yeye angekubali hapo akapungua, si tungebaki wawili. Watu sasa hivi ndio tunazitafuta hata kwa mkopo. Mimi shemeji yangu nakwambiaje?
Yaani mtu ataka tokea huko ndoa ya mkopo sasa hivi niko tayari.
Naina, mambo vipi?
Poa vipi?
Safi, zatoka jana.
Mimi namshukuru Mungu.
Eti. Samani, kabla maongezi kuna swali nahitaji nikuulize. Sijui unanikumbuka?
Nakukumbuka.
Unanikumbuka vipi?
Jana tulikuwa dukani, tulikutana dukani.
Oh.
Ukaniambia una mazungumzo na mimi.
Na pia ukiitizama hii nyumba unaikumbuka vizuri?
Ndio, nakumbuka.
Unaikumbuka vipi labda kwa mfano?
Jana tulipotoka dukani, tulipita tukaachana hapa. Ukaniambia una mazungumzo hapa kesho, si ndio? Ndio leo yani. Kwa mimi nikaondoka, wewe ndo ukabaki. Napakumbuka. Si ndio hapa?
Oh. Una kumbukumbu nzuri. Lakini mi kuna jambo ambalo nahitaji nizungumze na wewe. That's why nikaa nimekuita ili tuweze kukaa kitako hapa na tukazungumza ili tuweze kufikia mwafaka. Acha niingie kwenye pointi. Mimi nimekuitia hapa, kuna jambo tuweze kuzungumza baina yangu na yako. Unajua kuna kitu kimoja Naina ambacho hujakijua wewe, au huenda mimi nakijua vizuri tu, wewe hukijui, au unakijua lakini bado hujaking'amua na kukifanyia maamuzi. Naina, usichokijua kwamba wewe ni msichana mzuri sana, ukivaa unapendeza, una rangi nzuri mashallah, una tabasamu nzuri wakati wa kutabasamu, una tabia nzuri, una moyo mkunjufu, sifa nyingi ziende kwako. Ila Naina, wewe umemvutia sana ndugu yangu. Ndugu yangu Yuso umemvutia sana. Yuso anakupenda sana, tofauti hata na wewe unavyofikiria, na ndio maana anahangaika juu yako. Hebu jaribu kumwelewa ndugu yangu ili muanze safari tena upya. Unajua ni kizuri kuishi na mtu ambaye anakupenda kuliko kumtafuta unayempenda ili ukaishi naye. Hebu jaribu kumwangalia Yuso kwa jicho lingine. Anakupenda, analalamika. Amenilalamikia mara kibao. Amelalamikia ndugu zako mara nyingi sana. Hebu jaribu kuangalia nini kilichopo ndani ya moyo wa Yuso. Nafikiri kama utamkubalia Yuso, utaishi kwa amani. Naina.
Mm.
Mapenzi bwana, kwa nini bwana? Mapenzi bwana, kwa nini bwana?